Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Pumzi ya Mwisho, hapa ndipo mahali ambapo tutakapokuwa tumeanzia. Najua mko katika mazingira mbalimbali ambayo mnayofuatilia simulizi hii. Kuna mtu kwa wakati huu pengine amepumzika kitandani, mwingine amekaa mahali, mwingine yuko anatembea, yuko katika usafiri. Mko katika mazingira tofauti tofauti, lakini kila mmoja wenu anayo shauku ya kutaka kujua ni nini kinachoendelea katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Hilo ndilo jambo ambalo lililonifanya mimi BHB wa Makala Simulizi ni wiwe kuja kuendeleza simulizi hii ambayo niliyokuwa tayari nimekwisha kuianza. Kwa pamoja katika Makala Simulizi tunawakaribisha wote mkitokea mahali mbalimbali, kwa jinsia zote, kwa rika zote. Karibuni sana tuweze kuendelea katika simulizi yetu hii katika sehemu yake hii ya pili. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii au bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, basi nakukumbusha uweze kulibonyeza hilo neno ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Na nikikupitisha kwa haraka haraka katika sehemu ya kwanza, unakumbuka tuliishia mahali ambapo kijana Osmani alikuwa amefika pale hospitalini. Alionyeshwa kuwa na huruma sana kwa jinsi ambavyo mwanadada huyu Jacqueline alikuwa na hali mbaya sana. Zilikuwa zimesalia siku 10 peke yake ambazo zilikuwa zinatangaza uhai wa mwanadada Jacqueline. Siku 10 peke yake ndizo zilizokuwa zinaamua uhai wa mwanadada Jacqueline. Kwa mama yake Jacqueline hali ilikuwa ni mbaya zaidi kwa sababu alikuwa na machungu makubwa baada ya kuona kabisa kwamba anakwenda kumpoteza binti yake wa pekee. Msikilizaji, ni nini sasa kinaendelea wakati Osmani tayari amekwenda kuongea na daktari? Wanaongea kitu gani? Ni nini kinaendelea? Karibu katika sehemu hii ya pili ndani ya Makala Simulizi. Msimuliaji wako si mwingine ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibuni na wapenda sana. Basi bwana, Osman aliendelea kuongea akisema kwamba nitatoa figo yangu. Kauli hii ilimshtua sana Dr. Simon. Unatoa figo yako? Figo yako unatoa? Umefikiria mara mbili mbili Osman? Hii familia inakuhusu nini wewe ikiwa mpenzi wa Jacqueline amekataa kwamba hawezi kutoa figo? Wewe hii familia inakuhusu nini? Ufanye hivyo wewe kama nani? Umesahau kilichokutokea Osman? Aliuliza Dr. Simon. Bwana Dokta, hebu nisikilize. Mimi natoa kama binadamu ambaye niliyeguswa na hili dokta. Maisha ya yule msichana ni tunu kwa mama yake. Ni furaha kwenye macho ya mama yake ambaye muda wote analia. Umewahi kufikiria jinsi mama yule anavyokosa raha kwa sababu ya binti yake? Unajua ni furaha kiasi gani ambayo ataisikia endapo binti yake atasimama tena? Aliuliza Osmani kwa hisia kali sana. Nafikiri Osmani, ninachokuambia ni kwamba fikiria mara mbili. Nikushauri kufanya ya jambo fulani, lakini kwa upande wa muda huu nakushauri sana kwamba uweze kufikiri mara mbili mbili. Sikushauri kabisa kufanya hivyo Osmani. Wewe ni bilionea mkubwa, hupaswi kuishi maisha yenye kasoro kiasi hicho. Yaani figo yako utoe. I say, mkamilifu ni Mungu pekee. Nitatoa figo yangu mimi kuokoa maisha yake. Kwa hiyo dokta, hilo hata lisikupe shida, halihitaji ni mimi nipate ushauri, alisema Osmani, kisha aliondoka akarudi wodini. Dr. Simon hakukubaliana na uamuzi wa Osmani ambavyo alivyokuwa amesema. Alinyanyua simu na kuwapigia wazazi wa Osmani. Aliwapa taarifa hiyo ambayo iliwakasirisha sana wazazi wa Osmani.
Basi bwana Osmani aliporudi alimwambia mama kuwa mimi nitapona na kuanza kazi mara moja. Japo mama alikuwa katika hali ya huzuni sana, ila maneno ya Osmani yalimjaza tumaini. Alipotoka hospitalini, Osmani alikuwa mwenye mawazo na maumivu makali sana. Alipigiwa simu na wazazi wake na kumtaka aachane na mpango wa kutaka kutoa figo, kwani haitokuwa na faida yoyote kwake. Wazazi wa Osmani waliamini kuwa Osmani alikuwa akitaka kutoa figo kwa ajili ya mapenzi. Walimuonya sana kwa kile kilichomtokea kwa Zahra. Ila Osmani aliwaambia wazazi wake kuwa hana mahusiano ya kimapenzi na mimi, bali ni ubinadamu tu na kutaka kuhakikisha kwamba afya yangu inaimarika. Osmani aliwasiliana na hospitali nyingine ambayo ingefanya operation ya kupandikiza figo kwenye mwili wangu. Kutokana na utajiri ambao aliokuwa nao, aliweza kupata hospitali nchini India. Tulisafiri kwenda huko. Osmani alishauriwa na kuambiwa kila kitu kiafya kuhusu uamuzi wake. Alikubali kutoa figo yake. Sasa baada ya siku 3 tulifanyiwa operation. Osmani aliondolewa figo yake ambayo ilikuwa safi kabisa. Mimi niliondolewa figo zangu ambazo zilikuwa na matatizo, kisha nilipandikizwa figo ya Osmani. Ndiyo, figo ya Osmani ndio ambayo niliyopandikizwa kwenye mwili wangu. Mama yangu alikuwa ni mtu wa kulia, kulia na kuomba Mungu kila jambo liende sawa. Siku zilienda na unafuu ulianza kuniingia mimi. Hata Osmani unafuu ulimuingia. Sikujua kilichokuwa kimetokea. Kwa sababu mimi, ukumbuke mambo yote hayo yaliendelea wakati ambapo mimi nilikuwa niko hoi, sijitambui. Ilipita miezi miwili tukiwa hospitalini pale India. Hali yangu ilizidi kuimarika siku hadi siku. Hatimaye nilipona kabisa. Mimi na Osmani tulipona kabisa, tukawa watu safi salama kabisa. Tuliruhusiwa tukarudi nchini kwetu. Tulifikia kwenye jumba la kifahari sana ambalo Osmani alitununulia. Maisha yalikuwa yamebadilika sana kwetu. Osmani alitufungulia biashara kubwa. Nilisimuliwa kila kilichotokea. Niliuona upendo wa Osmani kwangu. Pia niliuona upendo feki wa Moses. Siku moja Osmani alinipeleka kwa wazazi wake huko Dubai. Walifurahia sana kuniona. Walitupokea kama, yani wakatupokea kwa shamra shamra sana. Familia hiyo ilikuwa ni familia ya kitajiri sana, msikilizaji. Yaani ninapokuambia tajiri ni matajiri kweli. Oh, karibu sana Jacqueline. Karibu sana katika familia yetu, alisema babake Osmani tukiwa tunapata chakula. Asante sana baba. Nafurahia kuwaona. Usijali, usijali, usijali kabisa Jacqueline. Wewe ni damu yetu sababu una kiungo cha mtoto wetu. Naona hata sura ya Osmani imeng'aa kwa furaha. Natumaini hautofanya kama alichofanya Zahra. Waliendelea kuongea wazazi wa Osmani pale. Mama yake Osmani naye akazidi kusisitiza sana, akasema usijali kabisa Jacqueline. Nakwambia kati ya jambo ambalo ni la muhimu unapaswa ulifahamu ni kwamba wewe ni damu yetu. Kiungo cha mtoto wetu ulichonacho kinakufanya wewe uwe ni damu yetu kabisa. Na kiukweli na mimi naona hata sura ya Osmani imeng'aa kwa furaha jamani. Natumaini hutofanya kama alichokifanya Zahra, alisema mama yake Osmani pale. Nilishtuka kidogo sababu nilikuwa simjui huyo Zahra ni nani. Nilimtazama Osmani akanipa ishara ya kutabasamu tu kuwa atanieleza kila kitu baadaye. Kilichonishangaza ni yale maongezi yao. Ilionyesha kuwa wao walikuwa wakijua kabisa kwamba mimi na Osmani ni mtu na, ni wapenzi yani. Wakati kwa upande wa mimi na Osmani hatukuwahi kuongelea kuhusu mapenzi. Basi tulipiga story pale na baada ya chakula tulionyeshwa chumba cha kulala. Kilikuwa ni chumba kimoja tu, kwamba tulale mimi pamoja na Osmani. Tulipofika chumbani nilimuuliza Osmani, hivi Zahra ni nani? Nilimuuliza nikiwa nimekaa kitandani, yeye alikuwa ameketi juu ya kiti.
Zahra ni mwanamke ambaye niliyempenda sana, aliyenifanya nikalia na kupoteza kila kitu katika maisha yangu. Maneno hayo aliyasema Osmani. Kwa hiyo ulinisaidia ili unitumie Osmani. Umewaambia nini wazazi wako? Kwa nini waseme maneno yale? Lengo lako nije kuonekana mbaya mbele ya macho yao tena, wakati unajua hali halisi kuwa mimi nina mpenzi. Nilisema japokuwa Moses alikataa kutoa figo. Tena sio kukataa tu kutoa figo, ni akamjibu na mama yangu vibaya. Niliamini pengine kuna jambo hawakuelewana tu, ila bado alikuwa akinipenda sana na mimi nilikuwa nikimpenda. Kwa hivyo nikawa naongea maneno yale nikiamini kwamba bado mpenzi wangu Moses bado ananipenda. Una mpenzi aliyekuacha ufe wakati alikuwa na uwezo wa kukusaidia? Yeye alikataa, ila wewe umenisaidia ili unitumie Osmani. Huna tofauti na mtu ambaye anayetoa msaada kwa kusubiria kulipwa. Moses ni mwanaume ambaye anayenipenda sana. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini naamini bado ni mwanaume ambaye anayenipenda sana. Samahani sana Jacqueline. Samahani sana sana sana. Narudia tena nikisema samahani Jacqueline kwa sababu labda kuna mambo ambayo umeyaelewa vibaya. Usiwachukie wazazi wangu wala usiumie. Mimi sikukusaidia ili niwe na wewe, ila samahani sana kwa kufanya uhisi hivyo. Aliniambia Osmani. Mimi sikumjibu chochote kile. Niliona alikuwa akinipenda sana, ila sikuwa na hisia za kimapenzi na Osmani kabisa. Moyo wangu ulikuwa kwa Moses mwanzo mwisho. Yaani moyo wangu moyo wangu ulikuwa kwa Moses 100%. Tuliishi Dubai kwa wiki mbili. Tulipoishi ama wiki mbili pale, kwanza tulikuwa tukiongea mbele ya wazazi wa Osmani. Tukiwa mbele ya wazazi wa Osmani tulikuwa tunaongea. Lakini tukiwa wawili kila mmoja alikuwa kimya. Tulipomaliza zile wiki mbili hatimaye tulirudi nchini. Nilifurahia sana kuonana na mama yangu kwa mara nyingine tena. Kiukweli nilikuwa na furaha sana sana sana. Maisha yako yalikuwaje mama? Aliuliza mama yangu hapo. Akawa ananiuliza kwa upendo sana. Oh jamani mama. Haya, hebu niambie maisha ya huko yalikuwaje? Wakati huo Osmani alikuwa ameshaondoka. Mama ndo akawa ananiuliza hivyo. Nikamwambia mazuri sana mama. Nimefurahi sababu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza naenda nje ya nchi. Nikiwa mzima, nikiwa naona. Nilivyoongea vile mama yangu alinikumbatia sana. Alinikumbatia kwa furaha, akawa amefurahi sana. Akasema, ah, jamani. Nilikaa katika hali ya kufurahi kwa sababu binafsi nilikuwa nimemisi pia mama yangu sana. Nilikuwa nimemisi sana. Akaniambia mweke Osmani katika maombi yako kila siku mwanangu. Jitihada zake zimeokoa maisha yako. Usisahau hilo. Usisahau hilo Jacqueline. Kaambia mama sawa, ngoja mimi nikapumzike. Kwa muda ule mimi sikutaka kumwambia mama chochote. Sikutaka kabisa. Yaani sikutaka kumwambia chochote. Na sikutaka kumwambia chochote mama kwa sababu niliamini yupo upande wa Osmani. Nilielekea chumbani kwangu. Ilikuwa ni nyumba nzuri ambayo sikuwahi kuiota katika maisha yangu. Umaskini tulikuwa tumeutupa mkono. Tulikuwa tumeupa mkono wa kwaheri kwa sababu ya Osmani. Nilitazama nje, niliona gari yangu ambayo aliyokuwa ameninunulia Osmani. Nilikumbuka kipindi ambacho nilikuwa natembea kwa mguu.
Nilikumbuka siku ambayo homa ilinianzia, jinsi ambavyo nilivyokuwa nikitetemeka kwa baridi, jinsi ambavyo Osmani alivyojitolea kiungo chake ili kuokoa maisha yangu. Kwa kweli nilimshukuru sana kwa kumtumia ujumbe, lakini hakujibu kabisa. Siku iliyofuata, siku ambayo ilikuwa imefuata, mimi sasa nilipigiwa simu na mmoja wa wafanyakazi wa kampuni ya JM Motors kuwa anatakiwa ni kuanza kazi. Sasa japo nilikuwa na uchovu, ila kazi hiyo ilikuwa ni ndoto yangu. Pia niliona ni bora nifanye kazi kwa Osmani ili kumshukuru kwa ukarimu na msaada wake. Basi mimi nilijiandaa kisha nilielekea kazini kwa gari ile pale. Lakini kwanza nilitaka niende na ile gari, lakini nikakumbuka kwamba mimi siwezi kuendesha. Kwa hiyo ikabidi nitumie usafiri wa kukodi, maana mimi nilikuwa sijui kuendesha gari. Nilikuwa nataka niende niondoke nalo, lakini nikakumbuka kwamba sijui sasa mimi kuendesha nitaendaje. Basi mimi nilipofika kule nilipokelewa vizuri sana. Nilionyeshwa ofisi yangu. Ilikuwa ni ofisi ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili yangu. Nilikuta picha yangu pale ukutani. Yaani pale ndipo nikaamini kwamba hii ofisi ilikuwa imetengenezwa kwa ajili yangu, kwa sababu nimekuta picha pale na nikajua tu kabisa hii itakuwa iliandaliwa rasmi kwa ajili yangu. Nilitabasamu sababu nilijua kuwa ni Osmani ndiye ambaye aliyekuwa amefanya hivyo. Nilianza kazi rasmi katika kampuni ya JM Motors. Mahusiano yangu mimi na Osmani yalipungua kwa kiasi kikubwa sana, msikilizaji wa makala Simulizi. Alikuwa akinisalimia tu, kisha kila mtu alikuwa akiendelea na maisha yake. Siku moja nilihitaji mafaili kutoka kwenye ofisi yake. Bahati mbaya hakuwepo ofisini. Nilizungumza na msaidizi wake akaenda kunichukulia mafaili hayo. Aliponiletea nilianza kazi yangu. Sasa lilikuwa ni faili la watu ambao waliokuwa wanasubiria mzigo wa magari ambao ulitakiwa kuingia kesho yake. Nilitakiwa kuhakiki taarifa zao. Sasa wakati naendelea kufungua mafaili hayo, nilikutana na picha ya mwanamke mzuri sana. Tena ni mzuri kuliko mimi. Yaani ni mzuri hadi ukimtazama unagundua kuwa alikuwa mzuri kuliko mfano. Sikujua mwanamke huyo alikuwa akiitwa nani. Nilipogeuza nyuma ya picha ile, nilikutana na jina limeandikwa Zahra. Nilishusha pumzi zangu kisha mimi niligeuza tena ile picha. Oh, huyu Zahra kumbe ndiye huyu. Kweli anastahili kugaragaza moyo wa Osmani. Hakika ni mzuri, ni mzuri sana. Nilisema tu na moyo wangu pale. Nilirudisha ile picha nilipokuwa nimeitoa. Sasa katika hali ambayo sikuielewa, nilijikuta nikikosa raha hata kufanya kazi. Nilishindwa, nilihisi moyo unaniuma. Ilikuwa ni mishale ya saa 7 mchana. Nilimwaga mtu wa usaidizi pale kazini kisha mimi niliondoka. Nilifanya safari kwenda anapoishi Moses, maana siku yake, yani kwenye simu yake ilikuwa haipatikani. So I decided, niliamua kwamba niweze kwenda mpaka mahali alipokuwa anakaa. Nilitumia usafiri wa gari ya kukodi. Sasa nilipofika niligonga mlango kwenye chumba cha Moses. Moses alikuwa ni kijana mwenye maisha ya kati tu. Naposema maisha ya kati, ni maisha ya kati kweli kweli. Yaani baada ya wale wa mwisho basi anafuata yeye. Nilisubiria mlango ufunguliwe na aliyefungua alikuwa ni Moses mwenyewe. Alinishangaa kisha alitabasamu. Dimples zake zikajiachia bwana. Moses alikuwa anajua kugaragaza moyo wangu kusema ukweli. Alikuwa anajua kugaragaza vile atakavyo. Pamoja na yote kukataa kunitolea figo, bado nilikuwa nikimpenda na kufikiria hata siku moja kama ningelimpenda mwanaume mwingine. Alinikumbatia akiwa amevalia taulo tu. Mwili ukaanza kusisimka kama anapandwa na sisimizi hivi. Jamani, mikono ya Moses ilikuwa kama sumaku vile. Yaani hata nishike wapi alikuwa akinipandisha ashiki zangu. Nilivuta hewa kisha mimi nilipomaliza pale nikavuta hewa. Nilimwambia Moses, jamani, nimekumisi sana Moses. Nimekumisi sana. Nimekumisi sana Moses aise. Nilisema nikiwa nimemkumbatia kwa nguvu muda ule.
Nilikuwa na hisia kali sana na Moses jamani, msikilizaji wa makala Simulizi. Nilikuwa na hisia ambazo labda mimi nikwambie, yani wewe ndo unaweza ukanisaidia ni hisia kiasi gani. Siwezi namna ya kukueleza. Kwa sababu naamini kila mmoja kati yenu alishawahi kupata zile hisia anapokuwa na mtu ambaye anayempenda. Moses alinijibu akaniambia kwamba nilikumisi pia Jacqueline. Pole kwa matatizo aliyokupata. Siamini kama bado uko sahihi. Na siamini kabisa kama bado unaishi. Nilijua umeshakufa, ndio maana mimi niliamua kubadilisha namba kabisa. Nilijua umeshakufa. Alisema maneno hayo Moses akiwa ananipiga busu shingoni. Nilifumba macho kwa utamu wa busu ambalo lililokuwa linatoka kwa Moses. Nilikuwa nusu chizi kwa mwanaume huyu jamani. Basi bwana. Naishi kwa ajili yako Moses. Kama sio wewe ningelikuwa nimekufa zamani sana. Ila nguvu ya mapenzi ambayo nilio nayo juu yako ndio iliyonipa uhai nikaamka tena Moses. Kama usingekuwa upendo wangu kwako, mimi ningelikufa kitambo sana. Nilimwambia Moses maneno hayo, hatimaye aliniachia akanitazama jinsi ambavyo nilivyokuwa nimependeza. Ilitosha kumfanya Moses atambue kuwa maisha yangu yalikuwa yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Nakupenda sana Moses, nilimwambia, na yeye alirudisha jibu zuri sana kwangu. Umenipa sababu ya kuendelea kuishi, Jacqueline. Niliposikia kuwa huwezi kupona, nilihisi unakufa. Nilitamani kufanya kila kitu ili niokoe uhai wako. Aliniambia maneno hayo Moses. Nilijua ni uongo, lakini nguvu ya mapenzi iliniambia kuwa anachokisema Moses kina ukweli ndani yake. Tuachane nayo Moses. Naomba tuongee, afu tuingie ndani kwanza. Nilisema kisha tuliingia chumbani kwa Moses. Nilitazama jinsi ambavyo chumba cha Moses kilivyo. Sikupenda endelee kuishi hapo. Nilikuwa na uwezo wa kubadilisha maisha ya Moses sababu nilikuwa nikimpenda sana. Moses, kwa sasa hebu fanya, kwa sasa hivi mimi, kwa sababu nafanya kazi na maisha yangu yamebadilika sana. Sitopenda uendelee kuishi hapa. Nitakupangia sehemu nzuri ya kuishi. Jamani. Kweli Jacqueline? Ndio. Yaani hadhi yako ndani ya moyo wangu, nikwambie kwamba ni kubwa sana. Yaani ni kubwa sana. Hustahili kuishi kabisa katika mazingira haya. Sijui kama unanielewa vizuri ninachokwambia. Hadhi yako ni kubwa sana. Ni kubwa sana katika moyo wangu. Tafuta nyumba eneo ambalo lililotulia sana. Nitalipa kila kitu na kununua vitu vipya. Nilimwambia maneno hayo Moses. Mara moja Moses alinivaa na kuanza kunipiga mabusu ambayo yaliamsha hisia zangu. Nilijikuta nikiwa na hamu ya kufanya mapenzi na Moses. Daktari alisema kwamba sipaswi kufanya hivyo hadi miezi 6 itakapoisha. Lakini nilijikuta nikifanya mapenzi na Moses. Baada ya kumaliza nilimshukuru Moses kwa penzi tamu ambalo alilonipa. Usijali Jacqueline, nipo kwa ajili yako mara zote, alisema Moses kwa akanifanya mimi nitabasamu kwa uchovu. Shughuli ilikuwa ni pevu. Na ukiangalia vile kwamba nilikuwa nimetoka kuumwa, basi nilichoka sana nikalala pale pale. Osmani alipofika ofisini alihitaji kuniona, ila aliambiwa kuwa mimi nimetoka. Akiwa kama bosi wangu alihitaji sasa kujua kwamba mimi niko wapi. Alinipigia sana simu lakini haikupokelewa maana nilikuwa nimelala chakari. Basi alipiga kwa mama na kumuuliza kama mimi nitakuwa nimeenda nyumbani. Mama alimwambia Osmani kwa sipo nyumbani. Wewe unaona palivyo patamu hapo. Haya mama, nitaendelea kumtafuta. Osmani akamwambia mama hivyo. Alipokata simu alijiuliza kwamba nilikuwa nimeenda wapi. Alishikwa na wivu fulani hivi, hata kazi hakufanya na yeye aliondoka. Mida ya jioni kama saa 1 kasoro hivi ndio niliamka. Nilikuta Moses ameniandalia supu. Nilikunywa pale kisha aliniuliza, Osmani ndio nani? Amepiga sana simu. Ilipokata yake iliingia simu ya mama yako. Walikuwa wakipiga kwa kupokezana. Inakata ya huyu, inaingia ya huyu, hivyo hivyo. Huyo Osmani ni nani? Aliniuliza Moses. Akawa ananielezea kuhusu simu zilizokuwa zimeingia. Nikamwambia Osmani ni bosi wangu. Labda amenipigia sababu kuna faili zipo kwangu. Ngoja nimpigie mama. Akanisogezea simu yangu pale mara moja, kisha nilimpigia mama yangu. Alipokea na pale pale akaanza kunishusha maswali mengi sana mama. Jacqueline, uko wapi? Mama, mimi sio mtoto bana. Sasa swali gani hilo lakini mama? Yaani kama vile alafu una hasira na mimi, kuna shida gani? Ndiyo. Wewe sio mtoto, najua. Lakini kwa nini uondoke kazini kabla ya muda wa kazi kuisha? Osmani amenipigia simu kujua kama upo sawa na uko wapi. Ameuliza yoyote. Mama, kwa hiyo ulimjibuje? Nilimwambia kuwa sijui ulipo. Sasa kwa nini niwe mwongo kwa kijana wa watu? Mwisho wote tuje tuonekane hatuna maana. Ah, okay mama. Usiongee sana, nipo kwa Moses. Hata hivyo narudi muda sio mrefu. Mimi nilimwambia mama pale na mama alikata simu pale pale. Ah, huyo mamako jinsi ambavyo anavyonichukia, usikute amekasirika huko kisa wewe kuja kwangu. Ah, mama yangu nimeshamzoea love. Ngoja nirudi tu nyumbani, ila fanya kama tulivyoongea, tafuta chumba kesho unipe jibu, sawa? Okay. Sawa, hamna shida. Fanya hivyo. Nilisema pale, kisha mimi nilizama kwenye wallet yangu nikampa Moses 150,000. Nilipompatia ile hela Moses, nikawa namwambia hiyo itakusaidia. Nilisema, kisha mimi niliondoka zangu pale, sikutaka kuendelea kukaa pale. Sasa bwana, nilipofika nyumbani sasa nilimkuta mama amefura. Amefura kama chura vile, msikilizaji. Tena ni chura mwenye njaa. Alikuwa amekaa nje akinisubiria. Nilipomfikia aliniuliza swali gumu sana. Hivi umesahau kila kitu sababu leo upo hai? Huyo Moses alikataa kusaidia maisha yako. Alinijibu jeuri, lakini wewe unamuona wa maana sana kwako. Nimefanya makosa kukupigania Jacqueline. Nimefanya makosa kukupigania. Lilikuwa ni swali gumu kwa kweli kwangu, na lilikuwa ni swali gumu sana kuwahi kuulizwa katika maisha yangu. Mama alidondosha chozi pale pale. Chozi lake lilikuwa limechuruzika hadi kwenye mashavu yake. Ilinibidi nikae kwanza. Mama, ndio maneno gani hayo? Binadamu tunakosea na tunajirekebisha mama. Usimhukumu Moses kwa kosa moja tu. Yule ni binadamu hajakamilika mama. Hilo haliwezi kuondoa uthamani wake kwangu. Nilimjibu mama yangu pale kwa kujikaza sana. Unajua msikilizaji, hakuna kitu ambacho nilikuwa sipendi kama kumuona mama akilia kwa ajili yangu. Yaani angalau ningekuwa mgonjwa, lakini mimi ni mzima na analia kwa ajili yangu ni jambo ambalo nilikuwa sipendi sana. Hivyo lakini Jacqueline, Mama yako mimi nilisema vibaya. Kijana wa watu alikusaidia, hakuangalia nyuma. Bila Osman ingekuwa inasimuliwa hadithi yako Jacqueline. Lakini leo mtu aliyekusaidia akabadilisha na maisha yetu, kututoa kwenye umasikini hadi kwenye hali hii, haupokei simu yake kweli? Unaacha kazi yake na kwenda kwa Moses aliyekataa kukusaidia kabisa, aliyeshindwa kujali maisha yako. Alisema mama yangu maneno ambayo yaliniumiza sana. Nilihema kwa uchungu na maumivu. Ni kweli Osmani alinisaidia maisha yangu, lakini hakusaidia ili mimi niwe mtumwa kwake. Mama, msaada ambao unakuwa mtumwa ni msaada wa kizandiki tu mama. Kama alinisaidia kwa moyo wake, hakupaswa kuhitaji malipo mama. Mbona anajua kila kitu sasa kwa nini apige simu kwako? Mbona anajua kila kitu? Kwanza amenikosea sana. Jacqueline, Jacqueline, hivi unajisikiliza sawasawa au unaongea kwa sababu unayo nafasi ya kufanya hivyo? Hajakusaidia tu, bali ameweka maisha yake rehani. Anatembea na figo moja kwa ajili yako. Hupaswi kumsumbua hivi. Hupaswi kumsumbua hivi kijana wa watu. Na kama huhitaji kazi, basi mwambie ili amtafute mtu mwingine. Mamangu alisema pale kwa hisia kali sana. Nikamwambia mama sawa. Sipendi kuwazike kwa ajili yangu. Nitamwomba msamaha Osman. Kuwa na amani mama, nakupenda sana mama yangu. Nilimwambia mama yangu pale, kisha mimi nilinyanyuka na kuingia zangu ndani. Nilimwacha mama akiwa amekaa nje peke yake. Najua jinsi ambavyo alivyokuwa anajisikia, ila ningefanya nini wakati moyo wangu upo kwa mwingine? Niliziona ishara zote kwa Osmani kwamba ananipenda, ila tayari hisia zangu zote zilikuwa zipo kwa Moses. Nilipofika chumbani kwangu pale, niliyatafakari sana maneno ya mama ambayo ni wazi aliyasema kutoka ndani ya nafsi yake. Nilijisikia vibaya sana. Nilitamani kumtumia message Osmani nimwombe msamaha, ila niliona ni bora nimwombe msamaha kesho yake ofisini. Nilitazama misidikoli zake, nilimwonea huruma kijana wa watu jamani. Nilifunua shati langu, nikaangalia eneo la tumbo. Nilitabasamu tu, hata sijui kwa nini nilifanya hivyo. Kesho yake sasa, kabla ya kwenda ofisini, mimi nilipita duka la maua. Nilisema nipitie pale kwenye duka la maua ili nifanye jambo. Basi nikapitia pale kwenye duka la maua nikanunua ua zuri kwa ajili ya kumpatia Osman ili anisamehe kwa kilichotokea. Nilichagua ua zuri ambalo niliamini nitampa furaha sana. Mvua zilikuwa zinaendelea kunyesha, hali ya hewa ilikuwa nzuri sana. Ikanikumbusha siku ya kwanza ambapo nilipoanza kuumwa nikasaidiwa na Osman. Nilianza kutabasamu tu hadi muuza maua alinishtukia akasema, inaelekea unampenda sana mtu ambaye unampelekea ua hili, naombea penzi lenu lichipue mithili ya mtende jangwani, alisema yule muuzaji. Kisha alinitazama usoni. Ghafla sura yangu ilikosa ule uchangamfu wa awali. Sijui kwa nini kila nilipomfikiria Osmani nilijikuta nikiishi kwenye huzuni. Mara muda huo huo Osmani alipiga simu kama vile alikuwa akijua kwamba nilikuwa nikimwaza muda ule. Niliacha liite kidogo kisha ndipo nilipokea, huku yule muuza duka akiwa ananitazama tu. Hello Osman. Nilimsalimia Osmani mara baada ya kuwa nimeshapokea simu na kusikia sauti yake. Jacqueline, leo sijisikii vizuri. Naomba usimamie kazi zako vizuri. Una shida gani Osmani? Nahisi hali ya homa tu Jacqueline. Lakini nahisi tu hali ya homa.
Haya, nitafanya hivyo, lakini baadaye. Msikilizaji, pale nilitaka kumwambia kuwa nahitaji kuonana naye, ila nilisita, nikamwambia ugua pole Osman. Nilisema, kisha simu ilikatika pale. Nilirudi kulipia ua lile, kisha niliondoka nalo hadi kazini. Mdada wa mapokezi aliponiona alinisimamisha, kisha alinifuata mahali nilipokuwa nimesimama akaniuliza, umempa nini bosi Osmani? Yaani alivyo mkali. Yaani alivyo mkali yule. Lakini jana alinywea kabisa aliposikia kwamba haupo. Na yeye aliondoka na alionekana hana raha kabisa. Umempa nini huyu? Alisema yule dada. Sasa dakika moja tu ilinitosha kumtambua kwamba yule dada alikuwa ni mtu aina gani. Alionekana kuwa mshakunako sana. Nilitabasamu kisha mimi nilimwambia, kazi njema bwana. Nilimwacha akiwa ameduaa. Pengine naamini alikuwa anategemea kwamba ningemwambia mimi ni mwanamke wa Osmani. Na hisi ndicho ambacho alichokuwa anataka kukisikia kutoka kwangu. Lakini nikamkatisha tu nikamwambia bwana, kazi njema. Niliketi kwenye kiti, nilishusha pumzi zangu pale. Niliona jinsi ambavyo maisha yangu yalivyokuwa yamebadilika. Mara simu yangu iliita. Aliyekuwa akipiga alikuwa ni Moses. Aliniambia kuwa amepata nyumba, hivyo ilikuwa inahitajika pesa kiasi cha milioni 14. Nilimwambia jioni nitampatia pesa hiyo. Siku hiyo Osman alienda hospitalini kuangalia afya yake. Alienda kwenye hospitali ile ile ya Dr. Simon. Wawili hawa walikuwa wakifahamiana sana, na alipofika Dr. Simon alimfanyia uchunguzi kwa kuwa alikuwa akimfahamu vizuri Osmani. Alijua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimsumbua Osman. Waliketi baada ya vipimo. Wakaketi sasa ili waweze kuzungumza. Osman, nilikuonya kuhusu kutoa figo yako, hukutaka kunisikia kabisa. Nilikataa usifanye vile sababu ya tatizo lako. Figo moja ilikuwa na matatizo, hivyo ulikuwa ukitumia zaidi figo moja tu. Sasa ile nzima umeiondoa, hii iliyobakia inafanya kazi kwa kiwango kidogo sana na haitokuwa na muda mrefu nayo itakufa. Kwa nini uliamua kuhatarisha maisha yako Osman? Wewe ni bilionea mkubwa hapa nchini. Una pesa za kutosha, unaheshimika kila kona. Kwa nini uliamua kuhatarisha maisha yako kwa kiwango hichi? Eti bwana, kwa nini uliamua kufanya hivi? Aliongea pale Dr. Simon. Nilifanya vile kwa sababu ya upendo wangu kwa Jacqueline. Nilikuwa na maisha yaliyokuwa yamejaa huzuni sana baada ya Zahara. Baada ya Zahara kunitenda vibaya, nilikuwa na maisha yenye machungu sana. Ghafla sura yangu ilijawa tabasamu mara baada ya kumuona Jacqueline. Niliapa sitopenda tena, ila baada ya Jacqueline kuja katika maisha yangu nimejihisi tofauti kabisa. Kwa hivyo dokta, nilifanya vile kwa sababu ya upendo. Alisema maneno hayo Osman kisha alishusha pumzi zake. Kwa mara ya kwanza namuona bilionea dhaifu zaidi katika maisha yangu. Unahatarisha maisha yako kwa ajili ya mwanamke ambaye unajua fika ana mwanaume wake. Unahatarisha maisha kwa ajili ya mwanamke ambaye hata hujawahi kumtamkia chochote. Hiyo ni akili yako Osman? Laiti kama mzee Dhabi akilijua hili ulilofanya, ataipoteza familia ya Jacqueline na haitokuja ionekane tena kabisa. Wewe ni mtoto wa pekee wa yule mzee Dhabi. Siku akiligundua hili anaweza hata akaniua mimi.
Alisema Dr. Simon pale. Bwana Dr., hebu sikia nikwambie. Dr. Simon, naomba hili jambo liwe siri baina yetu. Baba yangu asijue chochote. Asijue chochote wakati ambao tunatafuta figo kwa ajili ya kunipandikiza. Baba yangu asijue chochote kabisa. Ni kweli naweza kulificha, lakini hali yako inaweza ikaniumbua mbele ya baba yako. Vyote nitafanya, lakini vipi kama Jacqueline akazikataa hisia zako? Huoni kama utakuwa umekula hasara? Osman, huoni kama utakuwa umekula hasara wewe? Alimuuliza swali gumu sana. Osman alikumbuka namna ambavyo tulivyogombana kule Dubai. Aliona swali la Dr. Simon lilikuwa na mashiko sana. Nafikiri tuachane na hilo. Naomba ufanye sana siri hii, asijue mtu yeyote, na pia tangaza dau kwa ajili ya kupata figo nyingine. Naomba ufanye hivyo. Sawa, kama unavyotaka, hamna shida, alijibu hatimaye pale Dr. Simon. Osman alitoa pesa akampatia Dr. Simon, kisha aliondoka hapo na kurudi zake nyumbani kwake. Mimi nilikuwa nikifanya kazi, yani nilikuwa napenda sana nifanye kazi zangu vizuri tu bila hata kusimamiwa. Sasa mimi nilikuwa nikifanya kazi zangu kama ambavyo mama alikuwa amenisihi kwamba nifanye ili nisimvunje moyo Osmani. Nilichapa kazi hadi mida ya jioni. Muda wa kazi ulipoisha, niliondoka nikiwa nimechoka sana. Nilimtafuta Moses kisha alinielekeza wapi natakiwa kwenda. Nilipitia benki kabla ya yote. Nilitoa kiasi kidogo kisha nilienda nacho huko alipokuwa Osman na alipokuwa Moses. Nyumba ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa kubwa na yenye viunga vizuri vya kupumzika. Tulikagua kwa pamoja pale. Pesa zilizokuwa zimetakiwa kulipwa pale zote zilikuwa ni pesa ambazo zilizotokana na Osmani. Baada ya kuwa tayari tumemaliza kuikagua, nilifanya malipo kwa kutumia huduma ya kibenki kwa simu. Malipo yalikamilika. Tuliandikiwa mkataba pale, kisha zoezi lililokuwa limebakia pale lilikuwa ni kununua furniture zote za ndani ili nyumba ipate kuitwa nyumba sasa wanayoishi watu. Baada ya kuona nina pesa nyingi vile, Moses aliniomba pesa ya mtaji ili afungue biashara. Nilimwambia nitampatia baada ya siku 3. Kuhusu Moses nilikuwa sifikiri chochote kile, bali hisia za mapenzi ndizo ambazo zilizokuwa zikinisukuma kufanya kila kitu kwake. Msikilizaji bwana, nilipomaliza kila kitu ndipo nilipokumbuka kuwa nilikuwa na maua ndani ya gari ambayo nilitakiwa kumpatia Osmani ili nimwombe msamaha. Basi nilimdanganya Moses kwamba naelekea nyumbani. Kwa vyovyote asingeliweza kusema kwamba anisindikize, maana alikuwa hapatani na mama yangu. Nilimwacha hapo kisha mimi niliingia kwenye gari nikawasiliana na Osmani. Alinielekeza mahali anapoishi. Lengo langu lilikuwa ni kumwomba msamaha kama ambavyo nilimwahidi mama. Safari ya kuelekea kwa Osmani ilianza nikiwa ndani ya gari ya kukodi ile. Nilifikiria ni jinsi gani ambavyo nitaongea na Osmani ili nipate kumwomba msamaha. Alionekana kunisubiria, akawa ananisubiria sana. Na hii ni sababu alikuwa akinipigia na kuniuliza nilikuwa nimefika wapi kila dakika. Mwendo wa saa 1:30 nilifika nyumbani kwa Osmani. Alikuwa akiishi kwenye bonge la kasri. Unajua bonge la kasri? Jumba jumba kweli. Ndiyo, niliamini kuwa mwanaume huyu alikuwa tajiri sana. Yaani nilipofika kwenye ule mjengo, hapana bwana, niliamini kwamba bwana huyu mtu alikuwa ni tajiri. Tajiri, tajiri vilivyo. Jumba lilikuwa likiwaka taa nzuri zenye kuvutia sana.
Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kufika kwa Osmani. Nilivuta picha ya nyumba ambayo aliyotununulia, japo ilikuwa ya kifahari, ila niliona haifikii hata theluthi nyumba ambayo Osmani alikuwa akiishi. Nilimpigia simu kisha aliwapa taarifa walinzi kuwa kuna mgeni nje. Nilifunguliwa geti kisha gari liliingia mara moja pale. Ilikuwa ni mishale ya saa 1 kasoro. Alikuja mdada mmoja hivi kunipokea. Tena alinipokea kwa bashasha zote kama alikuwa akinifahamu vile. Vile nilikuwa mwelewa, nilijua tu kwamba ni kazi yake ya kupokea wageni na ndio iliyomfanyia awe mchangamfu. Nilimruhusu dereva aondoke. Mimi pamoja na yule mdada tuliongozana na tukaelekea juu ambako Osmani alipokuwa. Jumba lake la kifahari lile lilikuwa la ghorofa 3 tu, lakini lilikuwa la kisasa mno. Ilinifanya niwe na hamu ya kumuona Osmani. Osmani yupo chumba hiki hapa, alisema yule mdada, kisha akaongeza kwa kusema, ingia tu, ingia tu, yuko chumba hiki hapa, ingia tu. Basi yule mdada aliondoka zake. Mimi sasa pale niliangaza huku na kule kabla ya kufungua mlango huo ambao ulikuwa na kitasa chenye mng'ao wa almasi. Ilikuwa ni kwenye floor ya mwisho kabisa ya ghorofa. Nilipofungua mlango nilihisi kama nilikuwa nikiingia kwenye bustani fulani hivi. Osmani ali design fulani ile nyumba yake mithili ya bustani ya Eden, pengine naweza nikasema. Ilikuwa ni iko nzuri, alafu imepambwa, ikapambwa, ikapambika. Ndani ya chumba hicho ambacho kulikuwa na mandhari ya kuvutia sana kwa kweli. Hewa safi na upepo mwanana. Mwenyewe Osmani alikuwa amekaa juu ya kiti ambacho alikuwa amekaa pale akicheza na samaki waliokuwa kwenye bwawa dogo la kutengeneza ambalo lilikuwa liko pale ndani. Aliponiona aliniacha. Yaani alipokuwa ameniona mimi pale, sasa akawa kama alitakupuza, lakini akaacha. Akaacha kila kitu alichokuwa anakifanya. Kisha akaweka macho yake yote kwangu. Najua moyo wake ulikuwa unamwambia kuwa Jacqueline ni mrembo sana. Maana alinitazama kutoka juu hadi chini, kisha chini hadi juu kabla ya kunisemesha kitu chochote. Nilitamani tu huku nikiwa nimeficha maua yangu niweze kumfikia nimpatie. Basi nikawa nimetabasamu tu huku nikiwa nimeficha maua yangu, nimeyaficha kwa nyuma huku kwa kutumia mkono wangu wa kushoto. Alinifuata kama vile mzimu. Alinisalimia kwa kuhangaika kama si yeye ambaye aliyekuwa akiumwa. Oh Jacqueline, karibu. Yaani Osmani aliongea kama zuzu fulani hivi asiyejua ni nini ambacho kinaendelea, au kama mtu ambaye pengine hakuwa na taarifa ya kwamba ningefika pale, wakati nilikuwa nikiwasiliana naye kwa kila dakika wakati nilipokuwa naenda. Nikamwambia asante sana aliponikaribisha, nikamwambia asante sana. Na nilisema kwa tabasamu murua sana. Osmani alihangaika sana kutazama ni wapi tungekaa. Kama hapa si sehemu nzuri, tunaweza kwenda kwenye chumba kingine chenye sinema tukaangalia filamu mpya. Alikuwa akiniambia Osmani maneno hayo. Nikamwambia hapana Osmani, hapa ni pazuri, panatosha. Hewa yake ni safi sana, nilisema pale. Basi tukae pale. Alinionyesha mahali ambapo alikuwa amepaandaa kwa ajili ya mimi na yeye. Hapo palikuwa na meza ya mawe na viti vya mawe. Juu yake kulikuwa na juisi mbili ambazo ziliwekwa pamba za yani zilikuwa zimewekwa kwenye pambo la ndimu. Sasa moyoni mimi nilijikuta nikisema wow, ni kama nilienjoy kuona vile. Kusema ukweli, Osmani alikuwa romantic sana. Alijua ni nini maana ya mapenzi. Dakika chache tu ambazo, yani zile dakika chache za kuwa pale, nilianza kuhisi kumpenda Osmani, lakini nilimkumbuka Moses. Nilisema na moyo wangu, hapana Jacqueline, hapana Jacqueline, hapana, una mpenzi.
Moyo wangu ulikuwa unaniambia kwamba no, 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 no. Nilijisemea mimi mwenyewe, kisha nilijilazimisha kufanya haraka. Hata sikusogea kuketi alipopasema pale. Nilimwambia tu, Osman, lengo langu la kuja hapa kwanza ni kujua unaendeleaje, lakini pili ni kukuomba msamaha kwa kile ambacho kilichotokea jana. Haikuwa dhamira yangu. Nimejisikia vibaya sana, tena zaidi ya sana. Nimekuja hapa kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana. Nilimwambia Osmani, kisha nilimwona Osmani akionyesha kama vile tukio la jana halikumbuki, yani kama halikumuumiza chochote vile. Kama hamna kitu anachokikumbuka. Akaanza kuongea akaniambia, usijali Jacqueline, yameshapita. Hata hivyo wala sikuweka akilini sana. Karibu tukae, alisema Osman. Nilitoa maua nyuma yangu nikampatia. Alikuwa ameduaa mithili ya mwendawazimu aliyeona jalala lenye chakula. Alikosa hata neno la kusema. Maua ni ishara ya upendo. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyoingia katika akili yake. Jacqueline, aliita kama mtu ambaye asiye na uhakika wa jina langu vile. Samahani sana na pia ugua pole Osman, nilisema pale, kisha mimi niligeuka kuondoka nyumbani kwa bilionea Osman. Nikiwa nje nilimuona akichungulia dirishani, wakati huo giza lilikuwa limeingia. Ilipita bajaji, niliiita kisha niliitumia kurudi nyumbani. Osman nilimwacha akiwa na furaha ambayo aliipoteza muda mrefu. Furaha ambayo Zahra aliichukua kwake, lakini haikuwa kwamba ndio nilikuwa naanza mapenzi na Osman, japo nilimuonesha ishara ya kumpenda. Bado akili na mawazo yangu yalikuwa kwa Moses. Ungenitoaje kwa Moses? Nilikuwa bado nampenda Moses. Sasa kabla hata sijafika nyumbani, Osmani alimpigia simu mama na kumwambia kuwa nilienda kwake. Mama na Osmani walikuwa wameivana sana kiasi kwamba mama alikuwa akinitaka niwe na Osmani. Waliongea kuhusu malengo na mawazo yao. Nilipoondoka, hali ya Osman ilibadilika, akakimbizwa hospitalini. Alikuwa mgonjwa, japo ugonjwa wake ule alikuwa hajausema popote zaidi ya kwa Dr. Simon. Nilipofika nyumbani nilishangaa sana kwa hali ambayo iliyokuwepo jana kati yangu mimi na mama yangu. Nilistaajabu kumkuta akiwa ni mwenye furaha sana. Tena alikuwa akiimbaimba nyimbo za kabila letu. Ni muda mrefu sana mama hakuwahi kuwa kwenye furaha namna ile. Lakini siku hiyo nilivyomkuta, nilimkuta akiwa na furaha sana. Nililazimika kumfuata na kumuuliza kuliko alikuwa mwenye furaha hivyo. Nilienda kumuuliza kulikoni. Nina furaha sababu maombi yangu yanaenda kutoa majibu muda sio mrefu. Nilichokiwaza kinaenda kudhihirika hivi karibuni, alisema mama yangu. Tena muda huo alikuwa yuko busy kweli. Nikamwambia, mama, uliomba nini na ulikuwa unawaza nini? Siku zote, siku zote, siku zote nikwambie Jacqueline, siku zote mama anamwombea mtoto wake na kumwazia yaliyo mema. Ni furaha kwa mama kuona alichowaza kinaenda kutendeka kwa mtoto wake. Msikilizaji, unajua maneno ya mama yalinipa tabasamu japo yalijaa mafumbo. Mimi ndiye mtoto wake wa pekee. Niliwaza atakuwa ameomba nini au kuniwazia nini mimi? Mama, unaniwazia nini mwanao? Nilibidi nimuulize pale. Akaniambia yote yaliyo mema, mazuri na yenye uelekeo mzuri zaidi. Muda sio mrefu maono yangu yatadhihirika. Mama alipoongea vile, mimi sikutaka kuendelea kumuuliza. Nilimwambia sawa mama, nasubiria hayo mema. Nipo chumbani kwangu mama, nilisema pale nikimwambia mama, kisha mimi nilielekea chumbani kwangu. Tulikuwa tukiishi watu watatu tu, yaani mimi, mama na mdada wa kazi. Hadi naondoka Sikujua mama na Osman walikuwa wamewasiliana na kuambiana kuwa mimi nilienda kwa Osman. Nilikuwa mpaka hapo mimi nilikuwa sijajua. Sasa ndani ya moyo wangu nilihisi amani, sababu tayari nilikuwa nimeshamuomba msamaha Osman, na pia nilikuwa nimeweka mambo sawa kwa mama yangu. Na mama yangu nimemkuta na furaha. Hayo mambo ni mambo ambayo yalikuwa yananipasua kichwa, lakini nilivyokuta hizo hali zote zimekaa vizuri, Osman nimemwacha na furaha, mama yangu ana furaha. Kiukweli nafsi yangu ilipata raha sana. Msikilizaji wa makala Simulizi, siku zilipita. Niliendelea na kazi. Mapenzi yangu kwa Moses yaliendelea bila tatizo lolote tena. Alikuwa akininyenyekea sana tofauti na mwanzo. Kazi ziliendelea kule kwenye kampuni ya Osman. Niliendelea kupata uzoefu huku ukaribu kati yangu mimi na Osman ukizidi kuongezeka. Osman alikuwa akiumwa sana, ila alikuwa akijikaza mno mbele yangu mimi. Ila sasa sura yake ilionyesha wazi kuwa alikuwa akiumwa. Sikutaka kumuuliza sana, sababu kama ningekuwa na umuhimu wa kulijua hilo linalomsumbua, basi angelikuwa ameshaniambia muda mrefu. So sikutaka kumuuliza sana. Alinipeleka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Alinifundisha vingi sana Osman. Namna tulivyokuwa tumezoeana, kama ikitokea ikitokea umetuona kwa mara ya kwanza, ingekuwa ni rahisi kuhisi kwamba sisi ni wapenzi. Osman alikuwa akijaribu kunionyesha hisia zake, lakini hakusema na kinywa chake. Nakumbuka siku yangu ya kuzaliwa alininunulia gari aina ya Cadillac. Aliniandalia kila kitu kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa. Nilimwalika Moses kwa sababu ndiye mwanaume ambaye aliyekuwa akinipa furaha. Mama aliniita pembeni akaniuliza, hivi Jacqueline, unatumia ubongo wako vizuri kwanza? Aliniuliza kwa sauti ya juu. Ilikuwa ni sauti ya juu sababu kulikuwa na kelele za mziki. Sasa wakati huo watu ndio walikuwa wakifika nyumbani kwetu kwenye hiyo sherehe ya siku ya kuzaliwa. Mama, nimefanya kitu gani kibaya tena jamani? Moses amefuata nini hapa? Hii ni sherehe yako wewe. Osman amefanya kila kitu, bado unashindwa hata kumheshimu. Hivi mama, tunaishi kwa kuhofia fulani atasema nini? Osman ni rafiki yangu na bosi wangu. Kuniandalia sherehe haimaanishi mimi na yeye ni wapenzi mama. Nitasherehekea vipi siku yangu ya kuzaliwa bila Moses? Nawezaje kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa mama bila Moses? Wewe, huyo Moses anajulikana na nani? Amekusaidia hadi hivi? Amekusaidia nini hadi hivi sasa? Kama sio kula pesa yako tu ambayo imetoka kwa Osman. Jacqueline, hujui kilichopo kichwani kwa Osman. Na hujui kwa nini aliandaa hii sherehe yako ya kuzaliwa. Unaiona ile gari pale? Ile ni zawadi kutoka kwa Osman. Huyu Moses wako anaweza kukununulia japo pikipiki, huyu anaweza? Mamangu alisema na niliona wazi alikuwa amepaniki. Nikamwambia samahani mama. Samahani sana mama. Nilimwambia mama yangu, na kiukweli nilikuwa sipendi kumuona mama yangu akiwa katika hali ya kuhuzunika kiasi. Yaani anahuzunika tikisa mimi. Ni mambo nilikuwa sipendi kabisa. Yaani nilikuwa sipendi, sipendi, sipendi tena. Basi bwana, mpongea vile. Nikasema okay. Nikamwambia mama, samahani mama. Mama akaniambia, mwambie huyo Moses aondoke hapa kabla Osman hajafika. Osman ni mfadhili wetu, hivyo ni lazima tuheshimu hisia zake. Mamangu alisema maneno ya mwisho kisha aliondoka pale. Aliniacha na mawazo lukuki sana, nikajiuliza maswali mengi ambayo sikuwa na majibu yake. I can say. Nikiwa nimesimama, alikuja Moses akiwa ameshikilia glasi yenye kinywaji akaniuliza, Mama alikuwa anasemaje? Nimewaona kama mlikuwa mkigombana hivi. Nilimtazama Moses kisha nilitabasamu tu nikamwambia hapana, kuna jambo alikuwa ananielekeza ndio tukawa hatuelewani, lakini usijali baby. Nilimwambia pale Moses. Baadaye akasema mlisema sherehe inaanza saa 1 usiku. Sasa inakaribia saa 2. Anasubiriwa nani? Aliniuliza Moses. Nilikosa cha kumjibu. Mara zilisikika honi za gari huko nje. Wageni hao, hebu twende. Nilisema, lakini Moses alinishika mkono akanivuta pembeni kwenye mnazi. Alitupa glasi pembeni, akaanza kunila mate pale pale. Nilishindwa kujizuia msikilizaji. Nikajikuta nampa support Moses. Eneo ambalo sisi tulikuwa tumesimama lilikuwa na mwanga hafifu sana. Sasa wakati magari yanaingia, sisi tulikuwa busy kupeana mate pale kwenye mnazi. Bahati mbaya Osmani aliangalia tulipojaribu, yani Osmani aliangalia mahali tulipo, japo hakunitambua kutokana na lile giza, lakini alikuwa ameingia yeye pamoja na baba yake na mama yake. Zilipokuja kuwashwa taa zote, ndipo sasa ambapo tuliposhtuka tukaacha ule mchezo ambao tulikuwa tunafanya. Ila mashine ya Moses ilikuwa imesimama ndindindi. Tuligawana njia. Mimi nilipitia upande wangu na Moses upande wake. Nilipoona wazazi wa Osman nilishangaa sana, sababu wao walikuwa Dubai. Au ina maana walikuja kwa ajili ya sherehe yangu ya siku ya kuzaliwa tu? Au kulikuwa na jambo? Kulikuwa na jambo ambalo lililokuwa limewaleta pale. Nilisimama kwa sekunde kadhaa kabla ya kujitokeza, huku bado mawazo yangu yakiwa yananizonga sana kichwani mwangu. Sikuamini sherehe yangu ya kuzaliwa ihudhuriwe na bilionea mkubwa kama baba yake Osman. Msikilizaji, kiukweli nilikaa katika wakati mgumu. Niliendelea kuwaza lakini sikuwa na namna. Niliamua kuwa mpole. Niliendelea kuwaza ni nini ambacho kitakachoendelea. Sikupata majibu. Lakini kiukweli kumbe kulikuwa na mambo mazito sana ambayo yalikuwa yamejipanga kuja kwangu. Msikilizaji, tutaendelea katika wakati mwingine. Nitaendelea kuendelea kukusimulia ambacho kilichotokea. Kufikia hapo bana, hiyo ndio sehemu ya pili. Na hapo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi hii. Tukutane katika sehemu ya tatu, msikilizaji. Bwana, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii ya Makala Simulizi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii. Hii ni Pumzi ya Mwisho kutoka kwenye mikono ya Hamza Stories, na namba yake ya simu ni 0765555641. Bye bye, tukutane katika sehemu ya tatu.